Simba.
Kwani bodi ya ligi haiwezi kubadilisha ratiba? Ikawa kabla ya Singida tukitoka Misri na kutana na wao kwanza, afu ndio nakumalizana na hali. Sasa hivi ndio dawa Arabu. Ishapatikana dawa yao sasa hivi. Unaacha ndango anatoka 9-1 na baki asije kama mechi. Timu ya mpira wa miguu sasa hivi pekee inaweza kufurahisha Watanzania na mashabiki wake ni Young Africans. Simba kila kukicha sasa hivi inaleta vilio kwenye nchi hii. Ile ndio timu ya kupenda sasa. Kama unataka kupenda mpira na Yanga hii yote unaona nyingine ni ratiba, lakini lengo la Yanga hii kusukwa ni kuja kumfunga goli Simba ambazo hazijawahi kufungwa kwenye dabi Tanzania. Sasa hizi panga interview na Mangungu, umuulize tu bana habari za asubuhi, hata kwambia mchana mwema. Kwa masiala ni sisi tumewachanganya hapo. Rushandeloko anaonyesha mikono tu kila muda kwa masiala. Wana kazi kweli kweli hawa. Na bado tunawaambia msimu bado watamaliza Champions League wakiwa hawana alama hata moja msimu huu.
Walikuwa wanapiga zile.
Sasa ile sidanganya toto. Watu wamepita kiingilio pale Chagamba, wanataka tena iwe kama maji ya Rufiji.
Danganya toto tena.
Endelea kutafuna maini tu Chagamba. Sisi hatutosheki.
Umeona depo? Umeona depo?
Ngoja ninywe kahawa kidogo. Nataka kuzungumza tu kama lazima koli pale pate kinywaji kidogo. Tumepata mwalimu sasa.
Katoboka miguu.
Kapata mwalimu sasa.
We.
Anatia tachi moja mama Siala ni Terminator ile.
Terminator.
Alafu imeenda ameziba jicho upande mmoja. Sio ana historia Kagere yule mtu. Mungu. Tuja. Msemaji kajilipua naye kwa sababu ana taji la yenyewe ngumu. Miaka 7 mzee una ubingwa. Unaongelea nini sasa? Hauwezi kuongelea Simba miaka 5 una ubingwa afu.
Kama na ngumu.
Njoo uwanjani kama una baki na mkeo nyumbani, kama una kata gesi. Fungwa wakisuluhu wakishinda wanakwambia timu bora. Msemaji anasema timu ikifungwa mwenye roho ngumu ndo aje, ikishinda anasema hakuna timu kama hii. Wakati kuna nafasi ya 8.
Ngoja. Lazima wazee Bunju.
Si ndo kwenye timu rahisi kwenye mdomo wa bata sasa nakwambia ngati. Sasa siku hata wale mashujaa wamekimbia pata down target 2.
Timu ndo mabata.
Wale napiga bila on target wewe. Niletee hata kabisa. Wewe niletee naye. Tajiri uko Dubai, msemaji anasema mwenye roho nyepesi asije. Mangungu anasema tumemkosa Okelo. Twayageni anasema Simba yangu peke yangu, ukaenda kwa magoli anasema moto moto moto. Hapo kuna timu.
Makawila, ngoja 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 kabla hujaenda mbali. Bwana, ile simu nimebahatisha leo. Hii hapa hii. Hii ndio simu yake ukijana. Simu yako hii inaumiza vidole hii. Kucha si unaweza kuumiza kucha hii.
Maisha. Maisha ndugu yangu.
Si? Kioo kiko wazi, kioo kiko wazi.
Umefanikiwa kaka. Lakini si umenipigia.
Taa za ndani zinawaka.
Wewe umenipigia kwenye simu gani?
Taa za ndani zinawaka.
Umenipigia kwenye simu gani?
Sasa Makawila ushakuwa star sasa hivi, hiyo sio simu ya kutumia.
Uchumi.
Uchumi wapi?
Mzigo wa mwiba huo.
Marekani kuna simu kali kweli hapa.
Hawa wanasikia, wanakusikia. Lakini tumeamka Chagamba, tumeamka na
Goli 6 za jana.
ndio hiko ndio kitu ambacho kinahitajika kwenye timu iliyotengenezwa na watu wenye akili timamu. Timu ikishasukwa na watu wenye akili, maana yake inaweza kushinda goli 2, ikaja ikashinda. Yaani yenyewe inasogea, inazidi kusogea kwenye matokeo bora kila nyakati zinapokwenda.
Enda.
Yes, yeah.
Jana mashujaa wanalalamika, wanasema nyie kikosi cha kuwapangia Ahly mnawapangia wao kweli?
Ndio. Si kawaida yetu, usipotupa heshima tunachukua kwa nguvu.
Ile mlikuwa mjapewa heshima.
Yaani wewe utachagua wakati Yanga inakuja, utaamua wewe tufanye wapi. Kama Bunju, kama Zanzibar Amani, kama Mkapa, kama Uhuru, yaani utachagua wewe sasa hivi.
Lazima wazee Bunju. Lazima wazee Bunju.
Si ndio kwenye timu rahisi kwenye mdomo wa bata sasa nakwambia ngati. Sasa siku hata wale mashujaa wamekimbia pata down target 2.
Timu ndo mabata.
Wale napiga bila on target wewe. Niletee hata kabisa. Wewe niletee.
Simba.
Kwani bodi ya ligi haiwezi kubadilisha ratiba? Ikawa kabla ya Singida tukitoka Misri na kutana na wao kwanza, afu ndio nakumalizana na hali. Mimi naweza hiyo.
Mna kikosi cha kuwapiga wao afu mnaenda kucheza na Ahly tena.
Winga Okelo, winga Max. Au winga Okelo, winga Mzize.
Asante.
Kiungo pale unaweka Damalo. Wale kina Duka Boto unaweka nje.
Nasikia mnaita Pididi.
Azizi Andambwile. Safa ushambuliaji Yanga Afrika. Watu wa Sports Extra wakorofi sana nafikia. Tunashukuru sana. Hili jina linafanana na vitendo tunavyovifanya. Ma kila timu inaadhibiwa, kila timu inaadhibiwa, kila timu inakuja inapewa dozi. Na tutaendelea kufanya hivi kadri muda unavyokwenda.
Na sasa hivi dozi imeanza.
Nilikwambia jana tunakwenda kununua kisu kwa ajili ya Wahabeshi. Tunakwenda sasa kwenda kuhakikisha tunampa hali ngumu sana Farao pale Misri, wakati huo tukijiandaa kuja kummaliza Zanzibar. Huo ndio mpango wetu uliokuwa nao sasa hivi.
Akiwepo pale pale nyumbani kwake.
Nakwambia anakwenda kupata kazi ngumu, yani kama anafikia alama 3 basi sio nyepesi.
Sio kwa Young Africa.
Yatarudia mambo AFCON.
Kuna watu wanatoa timu mpya.
Yatarudia yale mambo ya AFCON.
Kuna watu wanatoa timu.
Sasa hivi ndio dawa Arabu. Ishapatikana dawa yao sasa hivi. Unaacha ndango anatoka 9-1 na baki asije kama mechi. Ukirudi mechi ikianza tena adabu inakuwepo.
Ushatoa mchezoni.
Heshima ishapatikana.
Ndio.
Sasa kwa hiyo na sisi tunakwenda pale Misri wakawa wakijua kabisa kwamba Young Africans inakwenda Misri kusaka alama na sio kukamilisha ratiba.
Wewe mbona unarukia kwenye mechi ya Ahly wakati tunazungumzia mechi ya jana?
Jana nilikwambia Chagamba, Young Africans inakwenda kutoa dozi leo. Tunakwenda kununua kisu kwenye kinoleo. Mashujaa ni kama kinoleo cha kisu. Sasa zile hoja za kusema sio Mashujaa kwa sababu anavaa GSM. Lete timu yako wewe ambayo inavaa hiyo makampuni mengine. Alafu uone nini kitakukuta.
Ambapo sio ya GSM.
Kama kuna siku ushanifunga ndio sema na mimi nilikufunga kwa sababu sivai GSM. Alafu ndio useme Mashujaa kama amefunga kwa sababu wanavaa GSM. Chagamba, Kuna wakati mwingine unasema tu ukweli. Ukiwa ukila tembele sema nimekula tembele, ukila mchicha sema nimekula mchicha.
Na ukila nyama
Unasema nimekula nyama. Nilikwambia jana Chagamba, Simba sasa hivi ukimchola weka mdomo wa mbuzi kwa sababu hang'ati. Timu ya mpira wa miguu sasa hivi pekee inaweza kufurahisha Watanzania na mashabiki wake ni Young Africans. Simba kila kukicha sasa hivi inaleta vilio kwenye nchi hii. Ile ndio timu ya kupenda sasa. Kama unataka kupenda mpira na furaha, ile ndio timu ya kupenda.
Simba.
Ile ndio timu ambayo hata ikiwa inatembeza bakuli inaweza kumfunga Simba, ni ile iliyocheza jana.
Ngoja basi sijakuelewa. Timu ya kupenda ni ipi sasa hapo?
Ile iliyocheza jana pale KMC ambayo hata kama ikiwa inatembeza bakuli inaweza kumfunga Simba.
Ah, ile Yanga sasa.
Sio hii timu yenye tajiri inashindwa kufunga Yanga mechi 8.
Hatari.
Ile ndio timu ya kupenda sasa, kwa sababu timu ile wakisema hii sio.
Nane.
Anaanzia shabiki Makawila huko chini kabisa ambako station, alafu inakwenda kupokea kauli ile Salamanda anafanywa kazi. Sio hii timu ambayo watu wasikilize wanapiga kelele kila siku tu.
Sasa hivi anamwachia Mungu.
Ndio maana naambia mashabiki wa Simba kila siku tumesema ni kama ngogo. Unaweza kumkata mdomo ukamrusha tena chambo akala tena ukamvua.
Kwani
Wanapiga kelele wakifungwa, wakisuluhu, wakishinda wanakwambia timu bora. Msemaji anasema timu ikifungwa mwenye roho ngumu ndo aje, ikishinda anasema hakuna timu kama hii, wakati kuna nafasi ya 8.
ngoja akifunga anasema
Akifungwa anasema mwenye roho ngumu ndo aje uwanjani, akishinda anasema hakuna timu Afrika kama hiyo, wakati kuna nafasi ya 7 kwenye ligi kuu. Sasa hiyo unasemaje?
hiyo mwenye roho ngumu ndo aje ligi ipende.
Yaani hata ukisema usikilizwi. Ndio maana naomba kama una roho ngumu njoo, utaki kaa nyumbani kwako. Maana hata wao wamechoka kubembeleza sasa hivi. Wanasema tu kilichotokea mdomoni, anasema tu. Msemaji kajilipua naye kwa sababu anaona ajira yenyewe ngumu. Miaka 7 mzee una ubingwa, unaongelea nini sasa? Hauwezi kuongelea Simba miaka 5 una ubingwa afu njoo uwanjani, kama una baki na mkeo nyumbani, kama una kata guest.
Kama una roho ngumu
Sasa hiyo timu tena tajiri uko Dubai, msemaji anasema mwenye roho nyepesi asije, Mangungu anasema tumemkosa Okelo, Twayageni anasema Simba yangu peke yangu, ukaenda kwa magoli anasema moto moto moto. Hapo kuna timu. Chagamba, timu ya kupenda ndio ile iliyocheza jana.
mtu kapata 600.
Tunajua kuhama ni ngumu, lakini tunawashauri mashabiki wa Simba na wanachama wapunguze mapenzi dhidi ya timu yao, watakuja kuwaua. Kuna wengine kama kina mara moja ndugu zetu wana familia. Leo kileta mimi Abduli wakati mimi hata na miezi 8 uletee tena Abduli ule kama uko pale usiona.
Amepungua.
Kwa hiyo itakuwa ni kazi ngumu, kwa sababu siwezi, nitataka Abduli, siwezi kumuona Abduli anateseka. Nitataka nichukue Abduli, uchumi wangu ni mdogo, maisha yangu Chagamba unajua. Kwa hiyo tunaomba mashabiki wapunguze mapenzi dhidi ya ile timu, itakuja kuwaua.
Alafu ndugu zenu.
At least mwanzo walikuwa wanapewa maneno ya faraja na viongozi, lakini sasa hivi kuwasikiza wale viongozi wa Simba unagundua kabisa kama wenyewe wapo kwenye kiza, afadhali hata kaburi na mwanga. Kiza alichokuwa nacho. Hawajui hata wafanye nini ili aitoe timu pale ilipo. Yaani hakuna hata kiongozi mmoja pale Simba anayejua hata 30% ya kuitoa Simba pale ilipo.
Yaani hakuna mwenye mwanga.
Wamebakia kukamilisha tu muda wao uliobakia na kukamilisha kile kitu ambacho wamekifuata pale, kwa sababu mimi naamini ukimwona kiongozi anang'ang'ania kwenye sehemu ambayo hana ueledi wote wanaofanya ni riziki tu Chagamba. Riziki mara nyingi mtu anaweza kukubali hata watu 10,000 wafe ili apate riziki. Hiyo ndo asili ya mwanadamu. Yaani hilo wala usije ukaona ajabu. Kwa hiyo viongozi wote waliokuwa pale na asilimia kubwa wanajua mateso ya wana Simba na wanajua wao hawana option nyingine ya kuitoa Simba pale ilipo, lakini wanachoangalia kwa sababu kuna mkate. Kwa hiyo waache endelee kula mkate na sisi tuendelee kula alizeti. Sisi tunaendelea kutafuna maini tu Chagamba.
Depu.
Sisi hatutosheki.
Umeona Depu? Umeona Depu?
Ngoja ninywe kahawa kidogo. Nataka kuzungumza tu kama lazima koi pale pate kinywaji kidogo.
Anaomba anywe kahawa tumzungumzie Depu. Umemaliza?
Ogopa sana mchezaji ambaye anachora tattoo upande mmoja wa mkono. Yaani ukiona nyingi usiogope, lakini ukiona kama Zuzu amekaa mkono mmoja tu, ogopa sana. Kapiga chuma asema sema nyinyi wote mpo kwenye maya yangu sasa hivi. Nisikilizeni mimi. Masala. Kenda kwenye jukwaa kule akasema mimi nimekuja Yanga kufunga kwa sababu ndo shida nahisi mlikuwa nayo hapa mbele. Nimekuja kufunga. Ogopa sana mshambuliaji anagusa rebound Chagamba. Zilikuwa zinaelea sana zile. Kuna mshambuliaji wetu mmoja ni mzuri lakini zilikuwa zinampenya sana uvunguni, zimepata mwalimu sasa.
Kama katoboka miguu.
Kapata mwalimu sasa.
We.
Anatia tachi moja masiala ni Terminator ile.
Terminator.
Alafu imeenda ameziba jicho upande mmoja. Sio ana historia Kagere yule mtu. Mungu. Tujalie furahi. Tutafurahi sana kwa kijana hapa Engineer Said. Endelea kwa kanda hivyo hivyo. Sisi tunaendelea kufurahi na umeona sasa hivi kuna watu nimeanza kuwazidi miili. Nimekuja finance watu wanaonekana vibonge lakini sasa hivi kama anafanya diet.
Unamsema Miraji.
Sio sauna haendi lakini diet inaongezeka na tunawaambia haya yote ni ya kwenye ratiba tu, lakini Yanga hii inasukwa kwa ajili ya kumzalisha Simba Sports Club.
Unamsema Miraji. Ndio lengo.
Yanga hii yote unaona nyingine ni ratiba, lakini lengo la Yanga hii kusukwa ni kuja kumfunga goli Simba ambazo hazijawahi kufungwa kwenye dabi Tanzania.
Afu hiyo mnaanzaga kusema kama masiara hivi.
Sasa mimi na masiala.
Mnaanzaga hivi.
Mimi na masiala, mimi nita masiala. Ndio maana nilikwambia ondoke, mtu atatuchelewesha. Leo tusingekuwa hapa na Yanga wenzangu. Wakati mwingine nilikuwa nazungumza muwe mnachukua subira kidogo. Sio kila mtu ataongea kutokupuka maneno.
Wakuelewe.
Nisikilizeni mnachozungumza. Nilikwambieni waondoka na tunyuma starehe. Unaona mleno sasa huyu.
Akitua kufanya sababu kama kaka timu nyingine mpya.
Upya.
Famasiala na timu Dasili anatopa Pacome Zouzoua. Engineer Hersi kaja kufanya nini Yanga Afrika alafu? Anatupa mambo mengine hata tulikuwa tu wazi na kuwafikiria. Watalia sana. Sasa hivi wote wamekuwa wasemaji wa Yanga, wote wamechanganyika. Famasa mpaka wale kipanga ngoto kabadilika sasa hivi. Naye anasemea Yanga.
Nani huyo? Nani huyo?
Anasema juzi nimeona basi la Simba, nimeona kama mke wangu namuona na mtu mwingine kwenye nyumba ya wageni sasa hivi live kabisa. Yaani akiona basi la Simba anasema kama kamuona mkewe akiwa gesti na mtu mwingine.
Nani tena huyo?
Wanaongea hadhara tena nazungumza. Mimi nasizungumzi sasa hivi.
Mbona kama watu wanataja kijana wa hapa?
Haya, Famasiala ni wote wamekuwa wasemaji. Masatu mmoja kama msemaji wa Yanga. Wote wamerudi Yanga. Na hii ndio timu asili ya Tanzania kwa sababu ilianza kabla ya nyingine. Zizo zimekuja kubadilika mbegu tu. Ndio maana Mtume alisema msiwaue wenda akatoka kizazi kizuri akaja kusaidia Uislamu.
Waacheni kwanza.
Na waacheni msiwaue ingawa amenishambulia.
Ndio.
Ndani yao kunaweza kutoka. Kwa hiyo kizazi chote tunachokiona kiko nje ya Yanga kimetokana na kizazi cha Yanga, ndio ilianzisha Yanga kabla timu nyingine yote. Kama kuna timu nyingine ilikuwepo kabla ya Yanga kubwa kwenye nchi, nyosha kidole.
Sema jana. Sema kuna muda
Haje kukaa mtu wa Simba chini hapa kwenye studio hapa. Tuambie kama kuna timu ilikuwepo kabla ya Yanga kwenye nchi na ilikuwa timu kubwa zaidi ya Yanga Afrika.
Labda atakuja mzee Chembela atuambie.
Mwingine aliasi Yanga kwa sababu alikosa hela, akajifanya mimi sio Yanga, akaanzisha kundi cha wauni, wakatengeza timu yao Hassan na Hussein, ndio unaona hii timu anamiliki mtu mmoja kama hela kuku.
Wanasema zilikuwepo. Kuna kipindi mashujaa walikuwa wanazigonga. Walikuwa wanapiga zile.
Sasa ile sidanganya toto. Watu wamepata kiingilio pale Chagamba, wanataka tena iwe kama maji ya Rufiji.
Danganya toto tena.
Yaani kumoja upande mmoja tu.
Yanaenda upande mmoja.
Watu wanalipa kiingilio, lazima kuna wakati waone nao wanacheza kidogo. Kwani hata wa goli 5 alipiga pasi 20. Simba nimepiga goli 5 ndio maana nimevaa hii. Ukiona nimevaa hii ujue ukishaona kuna tukio la goli 5 kwenda mbele lazima nivae hii. Ndio jezi ya kihistoria Yanga. Toka Yanga imeanzishwa mwaka 35 kama sikosei. Hii ndio jezi iliyoongoza kupiga goli 5 5 mara nyingi.
Tano tano mara nyingi.
Unaona shindo Yanga balaa hilo. Famasiala ndio Yanga Afrika hiyo. Hii jezi ndio nimepiga piga 5 5 hii 5 5 mara 9 kwenye msimu mmoja jezi hii.
Tano tano mara 9.
Mara 9 mpaka mtani humo, mtani humo.
45.
Nilimkosa Sara Bozdadi kidogo kutimiza mara 10 kwenye jezi hivi tu chini ya Miguel Gamondi Master. Mwalimu wa timu ya taifa sasa hivi. Kwa tunawaambia mashabiki wa timu nyingine wakitaka starehe mechi za nyumbani za Yanga za kimataifa waende New Amaan Zanzibar. Wakitaka mechi za starehe za kuona burudani, hatuzungumzii mapenzi. Mapenzi unaweza ukapenda hata Kajimulo tu.
Kajimulo ndo nani?
Kajimulo hujui.
Kajimulo ndo nani?
Chagamba kumbe nao uzao wako wa mwaka 2000 au 99. Kajimulo hiyo timu vijana Ilala wakati huo wanapiga ruku wapi?
Iko wapi? Wakati huo kumbe.
Ndio unasikia hizo Moro United ndio haiwahi basi.
Hiyo nimeiona.
Kwa hiyo wanaweza kupenda hata Moro United au Kajimulo, lakini wakitaka starehe waje KMC Complex kuangalia Yanga Afrika. Kwa sababu ndio timu pekee ambayo ina vikosi viwili vya kucheza ligi kuu na kila kikosi ukipa majukumu kachukua bingwa kwenye nchi hii. Kama hutaki sikulazimishi, chukua muda, muombe Mungu afya na uhai, afu utakuja kuthibitisha kwenye nafsi.
Kila kikosi. Wacha wewe.
Una swali jingine?
Ah, sina.
Basi niache niondoke.
Unaondoka kwenda wapi?
Kwa
Hatujazungumzia goli la Mudathiri haya basi bado.
yako mengi sasa Chagamba ukaanza kwa hadithi yao interview utachukua dakika 50.
Ama la Pacome Zouzoua. Chagua moja basi.
Unarudi kule kule.
Nichagulie mawili.
Nimekwambia cha goli zuri la
Mawili, nichagulie mawili tuyazungumzie.
Depu goli Depu.
Ilikuwaje?
Si ndio striker wetu.
Ulipendea nini? Ulipendea nini?
Katachi mara pili. Inapigwa faulo, anakwenda na motion ya mpira, Nyanda anatema na kakambani.
Chuma.
Ndio jina alipata Samuel Eto'o, haja kupata jina kwa ajili ya chenga. Aliondolewa Barcelona, sivunje rekodi za watu, kagusa tachi moja tu. Famasia, lakini Messi anahangaika anasubiri kwenye kiboksi tu.
Waya.
Kuna moja alimpola Lionel Messi anataka kupiga chenga, Messi akatia ugoko tondoke. Alafu anagusa ngozi. United wanakumbuka watu wa United hiyo. Kwa hiyo Depo amekuja kuondoa shida ile ya eneo la mwisho la kugusa touch moja. Sisi tulikuwa tuna washambuliaji wa kurani, wanaweza kuchukua mpira pembeni wakaingia wakafungua, lakini mshambuliaji wa kukaa pale target man tulikuwa tunapata shida, ndio maana tukaita Depo sasa. Ukitafuta timu zenye shida ya ushambuliaji Tanzania, Yanga alikuwa haimo, lakini tumekuja kuboresha safu ya ushambuliaji. Ndio maana jana umesikia Yanga amepewa jina PDD ndio nao ushambuliaji. Kwa sababu kila anagusa kwenye ile nyumba atoki, ndio Yanga Afrika. Kila gusa KMC utoki. Ukikanyaga tu KMC unatuachia alama tatu. Na tunawaambia kuna timu moja tumeandalia dozi National Stadium pale kwa Mkapa. Tumeandalia dozi mzito tu wazunguke, lakini ratiba hata ikiwa mwakani mwezi wa 12.
Azam.
Ni Azamu na shida naye sasa. Mimi kuna mtu na shida naye hata kwa nafasi ya 8 bado anazungumza, nimefunga mara 6 bado anahema.
Simba.
Nataka kwenda kumalizia kabisa.
Wakonde wanaita Chimba Chipoti.
Kama utajua wenyewe na kazi wanao kweli kweli, tunaambia msimu huu kama hajapigana uwanjani aje mtu anichinje kisuna huku.
Kama hawajapigana uwanjani.
Wakimaliza msimu huu kama hajapigana uwanjani. Juzi muona mama kazimia KMC anasema siondoke. Bora wangu toke hapa hapa. Famasi Alan.
KMC au Meja kule.
Alikuwa meja wa jeshini.
Meja ile.
Famasi Alan ameenda kwenye uwanja na 120 wanachoka wao. Rushanderoko anaonyesha mikono tu kila muda Famasi Alan. Wana kazi kweli kweli hawa. Na bado Tunawaambia msimu huu bado watamaliza Champions League wakiwa hawana alama hata moja msimu huu.
Ndio anamaliza hivi.
Ndio ile atapata sana mfunga nani?
Esperance.
De Tunis. Yule ambaye kaenda Ujerumani kuchukua viungo wawili washambuliaji. Wewe Chagamba wewe. Chagamba. Hivi unajua Mwafrika aliyofeli Ujerumani?
Mwafrika aliyefeli Ujerumani.
Unamjua yeye Mwafrika aliyofeli Ujerumani unamjua? Yaani kaenda Ujerumani kafeli.
Hapo kafeli hapo karudi hapa sasa.
Unamjua Aliou Dieng aliyofeli Ulaya? Alivyorudi Lesho Al Ahly. Ilikuwaje?
Akakiwasha.
Kina Meddie Kagere umecheza kwenye visiwa vya Malta huko, umepiga piga huko ngoma ikaisha. Walivyokuja hapa.
Wa moto.
Sasa wale watu wameenda kuchukua viungo wawili kutoka Ujerumani pale. Wameenda kukagua katika zile timu Ujerumani ambazo watu hawapati nafasi, wamavuta pale kwa mkopo, sababu wenzako ni mkopo unatia na ubani kidogo. Wametia ubani, wamevuta viungo wawili afu wameleta na winga moja na mshambuliaji mmoja. Chagamba kwa Simba hii ya Mutale Budo.
Joshua malizia Messi.
Wanataka mfunge, ndio itakuwa maajabu ya mwisho ya mpira wa miguu duniani.
Kwamba
Simba kwenda kufunga Esperance by Tunis. Ndio itakuwa maajabu ya mwisho ambayo hayo sijui kama atatokea tena.
sawa.
Yaani Simba ikamfunga Esperance Tunisia.
Haiwezekani.
Mesha kwa Mkapa kiingilio na kulipia mimi. Esperance na Simba.
Siendi kwa Mkapa mimi.
Kwa nini sasa?
Navuka.
Au sasa unaweza tukavuka baadaye si unasema tusikuwepo. Sikuna mtu atoka uwanjani akasema mimi sikuwepo. Anauliza wengine akasema sijaangalia mechi.
Hajaangalia Messi.
Akasema baada ya Benjamin Mkapa akasema Benjamin Mkapa. Nikasema tayari albadili ishaanza kuwarudia. Niwaambia msisome. Msisome hiyo shida jamani, mkimwita shewa kweli akisoma hiyo tatizo.
Inaweza ikarudi.
Wao wamesoma albadili wameweka na nyungu. Sasa albadili na nyungu inarudia wenyewe sasa hivi tena. Kila mtu kapagawa sasa hivi masuala. Ukitaka kujua kama amepagawa, sasa hivi panga interview na Mangungu, umuulize tu bana habari za asubuhi. Hata kwambia mchana mwema. Kwa masuala ni sisi tumewachanganya hao kuanzia ndani ya uwanja na nje ya uwanja.
Mmepiga kote.
Kwani nilipiga kichwani ndio maana nilikuwa nataka nivae ile nije nayo hapa nilipiga kichwani ile.
Yaani historia tano tano ziko hapa.
Ule mechi sisa. Na hii jezi mnyama hawezi kuisahau hii. Hawezi kusahau. Kanyesha kamvua kidogo akatamanishana sana. Wa siku zote wanaishi kwa historia, wakasema Simba anazaa na alizaa kweli.
Wakasema mechi za Simba hizi.
Kama siala ni Max Nzengeli na tap in kamba 4, nimekaa jukwani nikavua jezi nikavua nguo. Yaani kama ningekuwa na kitambi siku kama zingenifuata. Kama siala nimekaa hapa na maana kidadi namna nikasema huyu Hersi Mungu amtoa wapi huku jana kutuletea. Mungu alinde Wasomali wote duniani.
Mungu na alinde Wasomali wote.
Alinde Wasomali wote duniani. Na alinde wana akili.
Kwa kupitia injinia, Kwa kupitia injinia.
Wana akili. Utajua tu.
Hatari.
Famasiala kama yule kijana asingekuja Yanga Afrika, tungekuwa tuna uwezo wa kumfunga Simba, lakini sio mechi 6 na sio goli 5. Mabubu kazishindwa za Famasiala, Mabubu kazishindwa za marehemu.
Mabubu mani.
Tumetia goli 3 kipindi cha kwanza cha pili anarudi.
Wakarudisha sasa.
Wakaja kusawazisha. Wakatuletea vitanda pale Machela pale, lakini mwanaume kapiga chuma moja moja kipindi cha kwanza. Watu wakajua jamani yule mnyama anakufa, la bana ikaja kuchukua mvua goli 4 kipindi cha pili.
Watu waamini.
Kono nyali likatimia. Famasiala kuna watu wasahau ile.
Kwa hii inayokuja ni zaidi ya ile.
Tunahitaji kufunga magoli ambayo hayajawahi kufungwa. Historia ya magoli 6. Wao tukotaga tumeshatimua wachezaji karibu 14.
Kipindi hicho mmeshawatoa wote.
Tumetimua wachezaji 14 ili mradi kwa sababu jina Yanga na kiongozi wakati huo na yeye hakuwa na akili kama za Hersi. Ingekuwa na akili kama za Hersi unaondoa timu uwanjani tunakuwa goli 2. Unaambia wachezaji wajivunje basi wanabakia 7 mnatoka nje.
Ndio.
Angekuwa na akili kama Hersi singetimia 6. Sababu Yanga yenyewe ilikuwa hamna kitu. Wewe unatumia wachezaji 14 unafanyaje? Unakuwa na timu yote.
First 11 yote haipo.
Baada ya ndio akataka kutokota basi kila siku hiyo tumepiga 6 na hii hatujasahau. Kwa sababu Yanga Afrika hiyo ni kama wana Israeli. Muda mwingi tunatumia kusoma vitabu. Yaani tunakaa kimya kama tumesahau, ndio maana leo tupiga 5 au kule tukajifanya kama tumesahau.
Kumbe mlikuwa mna kama walipiga 5.
Wao ujue washasahau, wanachukulia simple tu. Sasa ilipopigwa ile kamba 4 Miguel Gamondi akamsukuma Nzengeli kamba wewe mpumbavu, nenda kachukue mpira kwa katikati.
Zilivyorudi sasa.
Kuna jengine hapa. Simba ulimi huu Famasiala. Usimkumbushe Simba yule. Atamani tena kucheza Simba. Famasiala. Wewe alikutana na mtoto anampa nyama anampa na spidi. Chama Alfondo ametembea miguu minne au hawa anatamba na miguu hivi.
Atamba.
Yule mtoto sio katoka Singida sio Iringa namba tondoke. Famasiala unajua kaleo na Iringa na na supu za nini?
Si mnazo?
Watu wa Iringa na kula supu za nini asubuhi? Famasiala ndio yule mtoto Clement Mzize. Sasa hivi Yanga acheze lakini yupo Yanga. Yaani wale mainga Yanga hajatimia. Kuna Lamine Yamal wa Afrika Mashariki.
Nani huyo?
Sasa hana kelo cha gamba.
Kumbe Alokelo mimi hujaniambia sasa kabisa.
Ala. Sasa hivi anataka dibo yule tu. Pacome Zouzoua tunakufikishia ujumbe, kazi ya kudibo imekwisha, atakuumiza.
Hakuna haja ya kudribble.
Mwekee mahali kwenye njia, ondoka.
Utaletewa. Wewe unaletewa.
Kazi ya kudibo machela Lamine Yamal wa Afrika.
Ana ndio kelo.
Yeye ndo anda kid. Sasa mchezaji ana miaka 25 ukweli. Sio yule mwingine katambulishwa namba 25, ndevu nyeupe ishaanza kutoka kama kawaida. Alafu unasema ana 25. Bana, mtu hawezi kuwa na walaza miaka 25.
Ana nani?
Wewe miaka 25 walaza gani uko na walaza? Nywele zinaonekana zimechoka sasa zinaondoka na kwa Mungu nasema wewe miaka 25. Wacha wadanganya na tunapongeza, lakini jana walifanya usajili, walimtambulisha Dickson Nixon Kibabage, ni mchezaji mzuri ambaye anaweza kuja kuwasaidia kwenye eneo lao la kushoto kwa sababu Ni eneo ambalo limekufa. Yaani ukitafuta Simba kwenye eneo la kushoto walipiga cross mara mwisho lini, unaweza kukuta michezo 6 nyuma. Yaani yes, yani upande wao kushoto umekufa. Kwa hiyo Kibabage atakuja kuwasaidia na hii ni kazi. Aende akafanye kazi, asisikilize sana maneno ya mashabiki. Sisi mashabiki tutasema tu, ndo kawaida yetu. Yeye anatakiwa focus na kazi yake kwa sababu ile ni maisha. Kwa hiyo mimi namtakia kila la heri, bado ni bwana mdogo anajitafuta na ninaamini na talent ipo siku Mungu anaweza kumfungulia milango na yeye akafika kwenye daraja ambao analitaja.
Tuanze na mchungaji Kapela Joshua.
Lakini kutoka USA Marekani, lakini mwanangu Raja ameshaingia Chagamba, amedondoka vijua Rock City, na Mungu akipenda inshallah kesho kutwa siku ya Ijumaa tunaweza tukawa naye Maamuru kama Mungu atatuamsha na afya na uhai.
Ashatua mjini
Kwa hiyo tutaenda kumpokea ndugu yetu. Nafikiri itakuwa wapi? Itakuwa nini Mbezi tena? Hawezi kushikia Ubungo ama tuanzie Mbezi kule kule Magufuli kama tuje naye huko Yesu.
Mbezi.
Kwa hiyo nakualika naye ndugu yangu, uliongea sana.
Unanialikaje? Tunaenda wote, unanialika mimi?
Kila siku ukivaa bwebo zako unakuwa ni mtu ambaye unaongea sana. Kwa hiyo nimekuja kukata kilimilimi tena kile.
Yebo yebo tena.
Sasa hivi tena naita yebo sijeuli. Lakini sije kamsahau mwanangu Jerome kutoka USA, my brother Nasir kutoka Durban South Africa, Japan, lakini my brother Cantona kutoka Japan.
Yaani unaweza kuwa jeuri. Ndio. Bajuni kutoka Japani. Kutoka Japani.
Ujumbe umefika na nafanya kazi kijana wenu. Lakini wadau wengi ngo Arusha, Shinyanga, Mbeya, Zanzibar kuna JB wajumbe juu ya kilima, lakini mwanangu Edi Kilio, kina Siaka Meni, mwanangu Mbaruku Yanga Afrika, tunaendelea kupiga kichwani.
Zanzibari. Mbaruku.
Lakini wadau wangu wengine wa station, unajua hapa station mimi sina muda mrefu toka nimekuja, lakini napongeza na nashukuru sana wadau wa station wamenipokea vizuri.
Mwenyekiti yule pale utakaa ukamshukuru.
Mwenyekiti ni mtu wa maana kabisa. Mwenyekiti amenipokea vizuri. Na kuna Yanga wengi, lakini kilichonipendeza zaidi kugundua kwa station kuna Yanga wenye akili timamu kuliko Simba wengi waliopo hapa.
Mgani wewe?
Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kinanipa faraja hata Yanga kwa sita, lakini wanajielewa.
Wewe sasa utapigwa. Wewe unataka kupigwa.
Sasa napigwa vipi sasa?
Hayo maneno atakayozungumzie kule.
Kwa nini?
Kule ndio kuna Yanga, hapo utapigwa.
Ni kweli? Nimesha bora
Wewe Yanga aliyekaa yule pale na yule kule. Basi.
basi bana niseme nashukuru na wadau wa Simba Station ambao wanaonekana na akili, lakini viongozi wao hawajui wanachokifanya. Vinginevyo naondoka kama kawaida yangu. Mimi naitwa Mtazama Ngungu B.
Ndio.
Wakati mwingi ukiwa unaongoza watu wenye asili ya wafu unafanya vile unavyotaka wewe na wao hawana cha kukufanya. Kwa hiyo watasubiri mpaka mkutano mkuu, ukiwa na hoja nyosha kidole, au unakaa chini, muda wangu ukisha lazima generator naondoka. Ukitaka mijadala mingi nisubiri kwenye uchaguzi.
Bwana, asante sana kwa kutufuatilia.